Mtazamo wako kuhusu uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Samia katika utendaji wake kazi na hasa utekelezaji wake wa ile falsafa yake ya 4R.
Mm.
Wewe kama mwenyekiti wa chama pinzani TLP.
Kwanza na historia moja nzuri ya kuruhusu demokrasia ambayo ilikuwa haipo.
Mhm. Yes.
Nchi yetu ilifika wakati hao wenyewe nao wanapiga piga kelele na sisi wenyewe tulikuwa wadogo. Akisema mwanamume sitaki kuona mkutano, watu wote tunakaa kimya. Ilitokea hiyo na nyinyi mliona. Kwa hiyo ikawa kama hamna siasa nchi hii. Kwa hiyo akazuia hivyo vitu. Amekuja mama akasema hapana, tukutane tujadili. Akaunda task force ambayo ilimpelekea mapendekezo ambayo aliyafanyia kazi na mpaka imekuja kufika hii inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hivyo akaruhusu viongozi wa siasa tukutane. Hiyo ni hatua moja nzuri kwamba mama ametengeneza demokrasia. Aliweza kusafiri mpaka kwa wale waliokimbia nje, akazungumza nao, jambo ambalo lisingewezekana.
Mm. Yeah.
Tena inawezekana hata alipofanyia hivyo watu wengine walichukia, lakini yeye mama alijifungua kwamba hawa ni Watanzania wenzangu.
Mm.
Sasa hilo lazima tukubali. Unajua kuna historia moja wanasema kama unamchukia sungura kwa masikio makubwa lazima ukubali anakimbia sana. Ndio sifa Mungu amempa.
Mm.
Umeelewa eh? Kwa hili sasa lazima tuseme mama kwenye demokrasia amefanya vizuri na anaenda vizuri, kwa sababu pia amefungua milango.
Naam, naam. Mm.
Kama una tatizo nenda kamuone, na sijali kama mahakama inatafuta kesi, ila kesi wewe ndio unapeleka kesi mahakamani, sio?
Naam, naam.
Kama kuna jambo lako usiingie tu, nenda kamwambie kukatalie, waambie wananchi nimezungumza naye amekataa.
Mm.
Imeshindikana.
Kwa hiyo mimi nasema mama kwa swala la demokrasia amefanya vizuri. Swala la uchumi ni nchi nyingi, huwezi kuwa perfect 100%. Anapambana pale alipofika kwa sababu amepewa muda mfupi, sio muda mrefu.
Mm.
Amepambana pale alipofika kama binadamu, na alipofikisha ndio hapo alipofika. Si uchumi wa kutisha sana, na nchi yetu haijawahi kuwa na uchumi wa kutisha. Bado anawebu, anazunguka kule kule kwenye ule uchumi tuliouzoea, lakini amejijenga zaidi kimataifa. Kwa hiyo nchi yetu pia imejengwa kimataifa zaidi, na kwa hiyo kwenye uchumi napo anaenda vizuri.
Mm.
Sasa kinachogomba hapa labda ni wasiwasi wa hiyo mikataba mikubwa na nini imefanyika, watu hawaelewi kama ikoje. Basi sisi sasa ndio tumekamata madaraka, tutahoji hiyo mikataba ili na sisi tuione ili tuweze kuizungumzia kama ina kasoro au haina kasoro.
Mm.
Lakini ukweli mama kwa miaka yake aliyopata, na yeye ni mama anapambana na midume, amefika
Mm.
Yeah.
pazuri, ameenda pazuri.
Naam.
Na katika haya ambayo mnakuwa mnasema ama mkitoa maoni positive kuhusu serikali, vyama vingine vya upinzani zimekuwa zikiwaona kama vile ni wasaliti na kuwaita pengine hata CCMB. Natamani kujua vita ya vyama nyingi ya siasa ya kidemokrasia ya vyama vingi hasa iko wapi? Ni vyama ya upinzani versus chama tawala au ni vyama ya upinzani versus vyama vingine vya upinzani?
Vya upinzani.
Ni hivi maana ya upinzani, na hasa tunasajili hivi vyama kwa sababu ya kuchukua nchi, na hiyo nchi ni nchi ambayo ina mwenzio, umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa utengeneze mikakati ambayo itakusaidia wewe kuchukua nchi, umeelewa eh?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo vyama hivi vya upinzani vyote lengo lake ndio hilo la kuchukua nchi.
Naam.
Kwa hivyo swala la mpinzani kasemwa hivi kasema hivi, ni kwambia hakuna chama kinataka kuondoka kwenye stage kiliyopo kishushe chini. Na ili wewe usipande lazima upewe sifa za kila aina. Utapewa sifa za kila aina.
Mm.
Watakwambia hiki sio chama cha pinzani. Nimekupa mfano, hivyo vyama pinzani ndio vilikuwa vinazungumza bungeni enzi hizo kwamba Mrema anakula rushwa, na Mrema alikuwa mpinzani mwenzao.
Mm.
Anakuwa ashikwi, akakamatwa, wanaomba hata akamatwe ili wao waende hiyo nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ni lugha ambazo ni nzuri kuzitumia kwa sababu hata huko niendako mimi napoanza safari yangu, wako watu kwenye majimbo yangu huko nitakako kwenda, nitasema sio wazuri, nitasema sio na wao wanasema nitasema sio
Mm. Na wewe utasema.
Bandika bandua.
wazuri, na mimi nitasema kwa sababu nataka kuretain kwa nafasi yangu nzuri ya TLP niliyokuwa nayo.
Yes, yes.
Lazima yule aliyoko anipishe. Ananipishaje kama siwaambii maneno wananchi maneno watakaoridhika nayo? Kwa hiyo maneno yale unayoyasikia ni maneno ambayo Aidha kujionyesha, kutafuta nini blessing kwa wanachama na umma kwamba sisi ndio wenyewe, wale wengine hawahusiki, kwa hiyo mtuonee huruma kwa sababu na sisi tunapigwa vita na hawa na wale. Hizo ni blessings za wananchi.
Yaani hayo, endelea.
Nikuulize kitu kimoja mzee Limo, kwa udogo sana na nini ambacho nafikiri kinawakwamisheni vyama vya upinzani kukiondoa Chama cha Mapinduzi pale juu?
Alikuwa tusoke, nilikuwa nataka tutoke kwenye hiyo reli.
Sio TLP, natamani uzungumze tu kwa ujumla wake vyama vyote.
Ubinafsi.
Kivipi huo?
Ehe. Nafikiri uliona muungano Ukawa ambao ulitokea bungeni baada ya tume ya Warioba.
Naam.
Na mimi nilikuwa ni mjumbe wa tume ya Warioba, nilikuwa kamishina pale.
Naam.
Hoja zilizoenda bungeni. Sasa baada ya hapo walikuja kukubaliana wakaungana. Ile nguvu ingeendelea kujengwa ile ya Lowassa ya Ukawa, tungekuwa mbali sana.
Naam, naam.
Lakini kwa sababu kuna vyama vilitaka bado viendelee kuonekana kwamba ni vikubwa pamoja na ule umoja. Hata kule walipopangiana kuachiana majimbo waliwekeana. Umenielewa?
Naam, naam.
Kumbe walikuwa wanasema kwa mdomo tu, lakini hawakuwa tayari kuwapisha kweli wenzao wapate yale majimbo. Walitaka waungwe mkono. Ule ni ubinafsi. Sasa yule uliyemfanyia hivyo leo ukimwambia tuungane tena atakubali?
Hawezi kubali.
Huo ndio ubinafsi wa viongozi na vyama wenyewe. Bado vina yale maozi ya kizamani kwamba sisi wenyewe tunatosha, tunafanyaje miaka yote havitoshi, kwa sababu sio rahisi tena kusema. Nasikia sasa hivi wameanza tena muungano, tumuungane. Si kweli, sio kwamba wanataka muungano, ila wanataka muwaunge mkono. Sio wao wanataka muungano, si kweli. Wote waliozungumza wanataka muwaunge mkono.
Wanataka waunge mkono.
Muwaongezee nguvu.
Kama nyinyi mnabisha, si waandishi, na mimi nataka muungano, lakini waniunge mimi, tuone kama watakuja.
The Bantu, The Bantu.